Ndivyo inavyoenda. Mambo ya kiroho hayaonekani kwa haraka sana kwamba fulani amerudi nyuma, lakini shetani yeye anasubiri jinsi ambavyo unasimama, yeye anasogea. Unasimama, Yesu anasogea. Unasimama, yani ukisoma neno unamla shetani, ukiomba unamla shetani, ukimsifu Mungu unamla shetani. Anazidi kusogea, yani unazidi kumfukuza kwenye mipaka yako. Lakini unapozembea, shetani naye anafanya vile vile. Yani hizi ni falme mbili zinazopingana, ni falme mbili zinazoshindana. Kwa hiyo wewe lazima uhakikishe unapigana siku na mchana kuhakikisha kwamba unamsogeza mbali kwenye mpaka wako. Ndio uzembe ambao unawaharibu wengi. Mtu anaishia tu kwamba nimeokoka, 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 nimeokoka. Anasema kwanza sitendi dhambi. Dhambi haianzi kutendwa kihivyo. Dhambi haianzi mara moja mtu kutenda dhambi. Kuna upungufu, eh? Kuna ukimwi fulani unaokuingia, upungufu wa kinga ya kiroho unaondoka kidogo kidogo. Sasa ule ukishaondoka ndio unaanza kutenda dhambi, na ukitenda wala hujisikii kwamba kuna kajitu kana kuijia, lakini nimetenda dhambi.